Katika dunia hii kuna vitu ambavyo tunasema kwamba ni vikubwa sana katika maisha yetu, na tungetamani sana kuwa kama mtu fulani, tunatamani sana tumpate mtu fulani katika maisha yetu, lakini inakuwa ni ngumu. Leo nataka nikwambie kwamba JPM ni msanii wa kipekee Afrika. Nadhani watu wengi wanajiuliza kwa nini tunasema JPM ni msanii wa kipekee Afrika, ni msanii ambaye hakuna msanii mwingine kama yeye JPM. Bana, JPM ikumbukwe kwamba ni mtu ambaye kwanza alipozaliwa inawezekana kabisa kuna kitu kilifanyika. Yaani kama vile Yesu alivyokufa, jua lilizima pakawa giza na ni saa 9, inawezekana hata Rais John Joseph Pombe Magufuli kuna vitu vili happen, lakini watu hawakuweza kugundua ni nini kinachotokea, kwa sababu ni ndoto za watu wengi, za Watanzania wengi walitamani sana sana kumpata kiongozi ambaye atatimiza ndoto zao, atarekebisha yale ambayo wanayaota kila siku yarekebishwe, lakini imekuwa ni ngumu. Hivyo nakwambia kiukweli, kutoka East Africa, kutoka Afrika na duniani kote wapo viongozi, lakini kuna kiongozi ambaye ni Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye ni mtu ambaye atakumbukwa sana katika maisha yake ambayo atapita popote atakapopita, naamini kabisa atakumbukwa kupita maelezo. Ni mtu ambaye atapendwa, atafurahisha zaidi na hatasaulika hata si moja. Kwa sababu gani nasema hivyo? Miaka 5 ni miaka michache sana kwa vitu ambavyo amevifanya, lakini ukimpa miaka 10 ni miaka michache pia kwa vitu ambavyo naamini kabisa atakuwa amezifanya, kwa sababu watu wengi wanatamani kutimiza, lakini pia tumbo linahitaji, tamaa pia inahitaji. Lakini huyu jamaa ni mtu ambaye ameweka tamaa pembeni kabisa na kuweza kutaka kufanikisha, kutimiza yale ambayo aliyakusudia katika maisha yake. Maybe na yeye aliteseka sana wakati hajawa rais, hajawa waziri, hajawa mbunge, aliteseka sana, akasema hivi ni nani wa kuja kuyatimiza? Kwa bahati nzuri kwake ikapitia Mkapa, akaweza kupata ubunge na akaweza kupata uwaziri, na leo hii ni rais. Amekaa kwenye uwaziri kwa muda wa miaka 20 na amekuja kuwa President of Tanzania, Republic of Tanzania I mean. So unaangalia ni kitu gani ambacho kiukweli huyu jamaa ako nacho, kama hakuwahi kutolewa kwenye ubunge, kila alipoenda alishinda, kila alipoenda ilishinda miaka 20. Lakini miaka 20 hii haikuishia hapo, alikuja aje kuwa Tanzanian president na leo hii ni rais wa Tanzania kweli, na anayoyafanya ni ya kipekee. Atabaki kukumbukwa kwa sababu vitu alivyovitimiza ni vitu ambavyo sidhani kila rais wa Afrika labda anatamani kutimiza, lakini anawaza sasa hii miaka 5 nitafanya nini? Nitatoka madarakani, pesa sina, nishakula, ama pesa ambazo zilizopo hazitoshi, si bora nile tu nitengeneze miradi yangu alafu nipite hivyo. Kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kuingia kwenye madaraka sio kwa sababu ya kutaka kutimiza ndoto ya nchi yao, bali ni kutaka kutimiza matakwa ya maisha yao, yani mioyo yao, watimize kile ambacho wanakitamani sana. Kiukweli ukiingia nchini Tanzania sasa hivi kila mtu yuko busy, kila mtu anatafuta pesa. Si kama zamani mtu alikuwa anakaa anasubiri kwamba nitaletewa shilingi kadhaa, nitapatiwa, jamaa yule ataniletea 5,000, yeye jamaa bwana nitoe 2,000 hapo, jamaa kampa 10,000, ameenda kunywa maji, hiyo ya maji tu. Mtu kafanyiwa kitu kizuri basi kapewa shilingi kadhaa. Lakini for now is different, everything imechange, kwa sababu ukiangalia vitu ni tofauti kabisa kwenye ground, vile watu walivyokuwa wanavitegemea ni tofauti. Sasa hivi Rais John Joseph Pombe Magufuli ameipeleka Tanzania kwa miaka 5, ameipeleka kwenye uchumi wa kati. Kwa miaka 5 ameweza kujenga reli ya kati ya SGR. Kwa miaka 5 amejenga reli ya umeme kutoka Dar es Salaam to Dodoma. Kwa miaka 5 ameweza kurudisha treni ya kwenda Kilimanjaro kwenda mpaka Arusha ndani ya miaka 5, jambo ambalo limepitika na watu wengi sana. Imefikia mpaka baadhi ya watu wanampongeza. Je, ni msanii gani ambaye tunaweza ama ni jina gani ambaye tunaweza tukampa Rais John Joseph Pombe Magufuli, rais ambaye amefanya makubwa zaidi ya jina la msanii anayependwa kuliko msanii yoyote Afrika? Kwa sababu kila nchi inatamani sana kumpata rais kama huyo hapo ili aweze kurekebisha. Ingawa mwanzo of course unakuwa ni mgumu, kwa sababu pale ambapo umezoea vya bwerere vya bure, inategemea sasa unaweza kuvipata wapi tena vitu kama vile vya bure endapo mafisadi watazimwa, Mafisadi wataminywa, mafisadi watapotezwa. Utavipata wapi tena vile vitu ambavyo ulivitegemea wewe kuvipata? Vinakuwa havipo tena, kwa sababu vile vitu vinakuwa ni kwa watu wachache sana, watu ambao wamejituma na watu ambao hawakupewa vya bwerele, vya bure, I mean. So Rais John Joseph Pombe Magufuli ni msanii wa kipekee Afrika na atabaki kuwa wa kipekee na rais ambaye anapendwa na msanii ambaye anapendwa na kukumbukwa miaka nenda rudi, kwa sababu hakuna kama yeye. Kwa upande wangu mimi napenda kumpongeza sana, kwa sababu ni ndoto ya watu wengi. Kama mabungeni walikuwa wanalia ufisadi ufisadi, sasa hivi hakuna ufisadi. Neno ufisadi linaanza kupotea kwa sababu wale watu wote waliokuwa wanakula vya bure wameondolewa, wale watu wote waliokuwa wanakula vya bure wamepotezwa. Sasa hivi ni mambo lazima ulipe. Kama ni kodi ya kulipa milioni 10 basi utalipa milioni 10. Kama ni milioni 50 basi utalipa 50, 100 100. Si zamani mtu anadaiwa milioni 100 anatoa 50, 50 nyingine anapewa huyu mwingine, ili miaka mingine deni likue tena awe, yani mambo yalikuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunaangalia ni nini ambacho kinafanyika kwa hivi sasa. Rais John Joseph Pombe Magufuli ametoa hiyo. Ukiharibu hapa kwamba utahamishwa mkoa mwingine, hapana. Nowadays ukiharibu hapa umepotezwa, yani umeshafutwa kazi, wewe kapambane sasa na ukulima na kuanza kutafuta pembejeo ambazo haukuwekeza mwanzoni wakati unakula zile pesa. Sasa hivi unaanza kujuta. Na naamini kabisa kama Rais John Joseph Pombe Magufuli atatoka madarakani na akaingia mtu mwingine, watu kama watano, marais kama watano kama huyu, basi naamini Tanzania itakuwa ni nchi nyingine ya mbali sana ambayo itakuwa ni ya kipekee. Kiukweli kupongeza kilicho kizuri ndo jukumu, kwa sababu unapotengeneza kitu ambacho ni negative kwa watu wengine. Mimi sitaki kusema kwamba Rais John Joseph Pombe Magufuli ni mwema, but nataka kusema kwamba ni mtu imara ambaye ametengeneza, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake. Siwezi kusema yeye ni mwema kabisa 100%. Hata yeye kibinadamu kuna vitu labda anakosea na watu hawajui ama tujui, so tuwezi kusema 100% ni mtu mwema kabisa, ila ni bora kuliko wale wengine ambao tunawatarajia ama tunawafikiria, kwa sababu tumeyaona aliyoyafanya na bado tunayategemea makubwa zaidi. Na amesema anaongeza ndege na ndege. Tanzania ilikuwa hakuna ndege. Ndege ulikuwa unaenda kupandia nchi za jirani ndio uweze kwenda Marekani, uweze kwenda wapi. Ubalozi wa Marekani ulikuwa ushatolewa, kwa sababu utawekwaje ubalozi wakati hamna ndege zenu binafsi? Utawekwaje ubalozi wakati mnategemea nchi jirani? Lazima ubalozi ukawekwe nchi jirani ili mwende huko mkakutane nao huko huko. So kupitia hapa Special 4u TV nikasema is better kuweza kusogezea habari kama hii hapa Rais John Joseph Pombe Magufuli ili uweze kuipata habari. Ninakushukuru sana, nasema ni asante sana kama wewe unaamini kweli upendo upo, kwa sababu usiangalie chama, angalia kitu gani ambacho fulani anakufanyia. Sawa, ukata unaweza ukawa pesa ikakuwa ngumu, lakini ukumbuke pia kwamba hakuna vitu vinavyokuja kirahisi vikafanikiwa kirahisi. Lazima vinavyokuja kirahisi kutakuwa na ugumu baadaye. Mwisho wa siku tulikuwa tumezoea vitu rahisi rahisi, mtu anapata vitu vya bure bure. Nowadays hakuna vitu kama hivyo hapo. Watu tunatakiwa tusahau vitu kama hivyo hapo, tujitegemee, tujue jinsi gani ya kujiongeza. Sasa hivi wajasiriamali wameongezeka. Sasa hivi tunaona watu wanajituma, vijana wengi wamejituma, waandishi wa habari wamekuwa ni wengi sana, wengi walikuwa wanasubiri kuajiriwa. Nowadays ingia YouTube utakutana na watu wengi sana, bloggers wengi sana. So mimi nasema asante Rais John Joseph Pombe Magufuli, umefanya watu wamejitambua, na marais wengine pia waweze kuiga mfano kama wa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kile anachokifanya. Jina langu naitwa Jack Special once again. Katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1, katika ukurasa wa Twitter natumia jmbasha_, lakini pia ukicheki katika ukurasa wa Facebook natumia Nay ama Special 4u TV, ukisearch tu pale utaipata. Pia kuna link kwenye description, unaweza ukacheki website yetu. Namba ya simu inakuja soon after these 3 videos. Namba ya simu utaipata ili uweze kuicheki mtu wangu. Huwa tunaenda pamoja kwenye WhatsApp. Unataka ku advertise, advertise anything you wish to advertise, but not ushoga. Turuhusu ushoga bana. Kuna watu wanataka ku advertise ushoga, haturuhusu ushoga. Ninakushukuru sana na kukumbusha, naitwa Jack Special once again kutokea Special 4u TV.
Yapo tuliyoyaahidi kwamba tunataka kuleta mapinduzi ya kweli katika nchi hii, kwa sababu tumetoka mbali. Nikawaambia ndugu zangu Wananyehunge na Watanzania, nataka nchi hii ibadilike, tusiendelee kuitwa nchi maskini. Tumechoka kuimba umaskini, kwa sababu kisha utamka umaskini kutoka kwenye ulimi wako, kweli utaendelea kuwa maskini. Nikasema nchi hii ni tajiri, ni lazima tuanze kujitegemea sisi wenyewe kwa kuleta mabadiliko makubwa ya taifa hili. Ndugu zangu wa Nyehunge na ndugu zangu wa Tanzania, tumeyafanya mengi.
Tumeyafanya mengi, hata hapa Nyehunge hapakuwepo na hizi nyaya za umeme. Vijiji vingi tumeanza kupeleka umeme. Najua vipo vingine havijapatikana umeme. Ninawaahidi mkituchagua, vijiji vyote vilivyobaki kwenye jimbo hili la Buchosa